Na anajua udhaifu wangu kwenye ndevu, nishika ndevu tu nimechachao. Hapa lazima nikaze hapa. Mjomba, sitaki. Mimi kuna msimamo wangu mwenzako, mimi kuna msimamo wangu. Ondoka.
Kijiji chetu.
Hapana.
Nimesema ondoka. Mwenzako mwili huu si wa kupigwa pigwa mapanga. Hivi uliniona siku ile nipigwa bapa mbili za upanga nikufunulie nyuma huko. Haya.
Nyau bwana mimi.
Changamka. Mara yangu alikuwa wapi? Changamka. Nitakubokoa mimi. Hapa naye kakimbia vizuri. Kakimbia nakwambia nyuma kule tiku tiku. Moyo tu wa ujasiri. Pigwa nimechoka.
Da, nimekuwa kaki ndaranjiwa lisokuwa na mama. Baridi inanipiga usiku, nimekosa hata pa kuegemea. Na laiti ningejua kuwa amefariki nikapata hata mwili wake nikaweza kumstiri kakaangu. Ila sijui alipo, sijui amepotelea wapi. Nazidi kumtafuta na sijui namtafutia wapi.
Asante sana. Asante sana Shunda. Usilolijua sawa na usiku wa kiza. Mimi Msati cha mtungi, hicho ndo kilikuwa kinasumbua sana. Nashukuru sana.
Sawa, ila haikuwa rahisi. Sasa mimi nadhani ungenipatia ujira wangu.
Hilo halina shaka, lakini kwa msaada ulionisaidia kuileta hii birika, umesaidia umma mkubwa hapa kijijini. Yaani utapata zaidi, hata hicho unachozungumza ni kichache kwa upande wako. We zaidi ya binadamu.
Mzee Msati, kama hivyo ndivyo, basi acha tu, Mwenyezi Mungu ndiye atakayenilipa. Kama nimeweza kunusuru watu wengi katika kijiji chetu na kufuta machozi yao yalikuwa yakitiririka bila mimi kujua, basi acha Mwenyezi Mungu anilipe. Sina la zaidi, acha nisadiki maneno yako. Nikutakie siku njema, tukutane wakati mwingine.
Yesu wangu! Yesu, Yesu, Yesu wangu na Maria. Yesu, ndani tunaishi watu wawili. Nitakuja kukuumiza wewe. Bazuka, vitu vyangu viko wapi? Eh? Naongea na wewe. Eh? Siwezi kukuta tena ngaa. Kumbe ni mpuzi Bazuka. Birika zangu ziko wapi? Birika zilikuwa mbili na humu ndani tunaishi wawili. Birika zangu ziko wapi?
Mke wangu Kivyuda, hivi ni kweli, naomba nisikilize mke wangu Kivyuda, naomba nisikilize. Hebu naomba unielewe basi mke wangu, sijui hiyo birika iko wapi mama.
Wewe nitakuja nikuue.
Nitakuua mke wangu, mke wangu.
Nitakuua. Birika ziko wapi? Eh? Naongea na wewe, birika ziko wapi?
Nitakuja mke wangu, sijui birika iko wapi mama, sijui birika iko wapi mke wangu. Yesu wangu. Mke wangu Kivyuda, mke wangu. Hivi mimi nitoe birika nitoe. Yesu wangu! Yesu, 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 Yesu wangu.
Nina mengi majuto, natamani kuyaelezea, yanaonifika mazito, japo siwezi kwepa kifo, maana nimeandikiwa kwa Mungu ndo hitimisho. Huku kwetu wema si mtaji, Ubaya ndo mezaga, asa ukiwa mwitaji watakugalagaza. Bora ufe kwa malazi, sio ushindwe kuzaa, ukuuchizi so upewe radhi, yani mtu anarogwa.
Brother Mbwego, nikuita hapa Kinyamsisi kuna taarifa nataka nikugee.
Taarifa gani mdogo wangu Zungu?
Ah, hizi taarifa za kutisha kinoma.
Basi funguka.
Maana hizi taarifa zimeenea kijiji kizima hapa. Kama Ivunda kafa. Na mimi kwa kuthibitisha nimemkuta bondeni kule kipindi naenda kwa mshikaji nani ule Kibisa. Nimemkuta jamaa yupo chini, nimemgusa gusa hapumui kabisa.
Wako nina kuchikuna. Una uhakika kweli Zungu huyo mtu amekufa?
Na 100%.
Sawa, sasa sikiliza. Sasa usiwe kama ngoma. Kila sehemu unapiga piga unavuma vuma. Hizi taarifa inabidi zitulie moyoni mwako. Usimwambie mtu yoyote zaidi yangu mimi. Kwa sababu unaweza ukamfikisha mtu taarifa mwingine hakuelewi, atazichukulia tofauti. Sijui unanielewa vizuri eh? Kwa hiyo hili swala liwe kimya kimya kama uko akina Goma.
Ndio maana mwenyewe nikakuita huku Kinyamsisi, mradi wewe mwenyewe brother anavyokuambia hivyo, usiende kupeleka pelekesha umbea huko.
Mimi sipeleki umbea bwana Zungu bwana. Na ndio maana nikakwambia wewe ili swala liwe kimya kimya, watakufikiria vibaya mtoto wa watu.
Basi poa brother, mimi ngoja nielekee hivi basi.
Baba, samahani mzee wangu, nakuomba mara moja. Baba, kwa hiyo hizi siku zote unanitabisha nikatafute birika, unaniambia nisirudi nyumbani kwa sababu ya birika, unaniweka roho juu muda wote kama naogea nje, kumbe birika unajua lilipo mzee wangu. Kweli unaifanya ni haki? Huoni kwamba ulikuwa unaninyanyasa kijana wako aliyakuwa sehemu ya kuipata birika lako ulikuwa unaijua? Kwa hiyo siku zote kumbe unanisumbua, naonekana mjinga mtaani, kila mmoja anapita kumuuliza kama ameona birika la baba yangu, kiasi cha kwamba wengine wananiona ni chizi. Hata kama mtu kaliona birika hawezi kujua kama ndio la baba yangu au sio, ila nimekubali yote ili nikuletee hilo birika. Kumbe birika unajua ni wapi lilipo mzee wangu. Nashukuru sana, nimejifunza mengi sana kwamba kuna baba bora na kuna bora baba, lakini nimekuvunjia heshima sana.
Masai, nimekuja leo kiustaarabu tu, sijaja kishari. Naomba nikuulize swali. Ulikuja nyumbani kwangu?
Hapana, kwa siku ya leo sijafika nyumbani kwako kabisa.
Nakuuliza tena kwa mara ya pili Masai. Ulikuja nyumbani kwangu?
Nimesema hapana, sijafika nyumbani kwako kabisa kwa siku ya leo. Kwani kuna nini shemeji? Mbona niuliza hivyo?
Nimekuuliza hivyo Masai kwa sababu nyumbani kwangu hakuna shemeji yoyote anayekuja mara kwa mara zaidi yako Masai. Nyumbani kwangu birika langu silioni. Ndio maana nimekuja hapa kwako kukuuliza kiustaarabu tu.
Mimi nije nyumbani kwako kuchukua birika la nini? Ingali humu ndani na mabirika matatu. Tena kuna birika moja kubwa tu ambalo babu yangu aliniachia kipindi kile anauza kahawa.
Sijakuuliza maswala ya birika la babu yako, nimekuuliza birika langu. Kama umelichukua Masai, naomba unirudishie. La sivyo nitakuja kufanya kitu hutonisahau.
Yaani birika tu limepotea, nimeisiwa mimi. Ama kweli hichi ndio kijiji chetu.
Kwa sababu umenidhalilisha sana. Ila tutaishi kama kambale, mkubwa ndevu, mdogo ndevu. Hatuwezi kuheshimiana kwa staili hii. Tena mzee wangu, naomba sana. Yaani kama ikiwezekana usinitume tena kwenye maisha yako chochote kile.
Chagama, mtu akikwambia akili yako kama mtoto mdogo, kasirika sana. Usilolijua sawa na usiku wa kiza. Ukaapo udomase ugenini, usilale gazabu nyingi kula hasara. Hiyo gazabu unaitumia utakula hasara. Sasa nisikilize, mimi siwezi kutumia gazabu yangu kwa sababu mimi mtu mzima, nitagombana na wewe mwanangu. Kwa kuwa nimeipata ibirika, acha nigomboe kijiji chetu. Hayo yanayofuata yatakuwa baadaye.
Sawa, lakini kumbuka miruzi mingi humpoteza mbwa.
Hatupendani, Kurogana hadharani, hatuishi kwa amani, kila kitu tafarani. Oh, oh. Ukila mchele tu hautoboi, hautoboi. Ukijifanya kimbelembele hautoboi, hautoboi. Watu wanaamini ushirikina kuliko ibada. Mgeni ukija uwe na nidhamu, damu.
Wa bro, naona shati langu sasa umeamua kulipausha kabisa yani. Cheki ulivyolifanya. Unajua kama hiyo mimi ndo brand yangu hiyo. Hapa kijijini kama unavyojua hapa, kuna kigodoro usiku. Mimi ndo navaaga hilo dogidogi langu naenda kuvimbia kule. Wachumba wenyewe wakiniona wanafagilia. Afu unachukulia baridi. Cheki kwanza ulivyolichafua yani. Tangu uondoke hata hujalileta.
Mie najua kwamba hili shati lako. Lakini utambue kitu kimoja mdogo wangu. Mie nipo kwenye mashaka. Eti nipo kwenye mashaka. Nipo kwenye matatizo. Si umeelewa? Mpaka natembea peku. Mtaani wananiita mlisho mpoto kwa sababu ya kutembea peku peku. Pale kuna mbigili imenichoma pale. Lakini nikazingatia jambo la Mwenyezi Mungu. Anasema hata ukijikwaa wewe sema alhamdulillah. Mbigili ikanichoma pale pwa huko nyuma nilipotoka huko. Nikasema alhamdulillah, Mungu anijalie. Na kweli Mungu kanijalia, nimekutana na wewe familia yangu. Hapa nakwenda kwa Kibonge Mayele. Nikishauri kwa Kibonge Mayele nakuletea mshati wako. Si umeelewa kwa mshati wenyewe wa mtumba au baba?
Sikia, tantalila zisiwe nyingi. Nishakusikiliza afu sikuelewi. Cha msingi wewe njoo pale nyumbani uniletee shati langu nikupe kofia yako.
Alafu kakako kwani anarudi lini?
Oa boy, nataka shati langu.
Domo kubwa, oya boy, nataka koti langu. Wewe mbaya tu. Angekuwa kaka yake hapa, angesema shati baki nalo kwa sababu na matatizo. Alafu najaribu kujiuliza, mbona kaka yake mnene huyu mwembamba? Mama yake atakuwa kachiti yule, nenda kumwambia yule sio ndugu yenu.
Oa boy, ujumbe tabia yako mimi sijaipenda wala nini mwanangu, usi bwana. Yaani nimecheza kuangalia wanawake za watu barabarani ni kama vile mademo zako, mimi sijaipenda. Nimekumind sana pale, au sio bwana? Unamwangalia utumbo wangu, yani unamwangalia ile kama vile ndio demo wako, au sio bwana? Kama vile mimi nimekuchukulia, sijaipenda mwanangu.
Huo tayari umeshamuita utumbo. Sawa, ni kiasi gani umemshusha vyeo? Waone kama sisi tunawapandisha mademu vyeo. Kwa nini utumbo utupu wakati msima chete na ulia ndizi? Na usichokijua hichi kijiji mimi tunaitwa Playboy.
Oh, wewe usiniambie habari za Playboy. Playboy nenda uwanjani kwa sababu umevaa soksi. Nenda uwanjani kwa Playboy wako, sio kwa mademu wa watu, au sio bwana? Oh, babu, naomba tuheshimiane. Si unajua zile. Mimi nikiamua kuonyesha ukenge, mimi nakuonyesha ukenge mtaa mzima huu hapa huu. Sema angalia tu mama kutulia na usio tushafanyaga zamani mama kuacha. Tushaona nini yani na mipango.
Oya, mimi mwenzako naishi kama Masai, sawa? Unaweza ukashangaa nikaja mtaani kwako, alafu na kukuta nje nimesimika mkuki mjomba, sawa? Nikiashiria cha kuashiria kabisa kwamba mchizi boti yuko ndani tena anakula utamu. Wewe mjomba,
Waichanunda. Sasa sikiliza, wewe pale mchumba ameshampeleka kwao. Kama kule jabari au mwamba, nenda akamchukue mchumba afu kaishi naye, afu tunajua Mabuti ni nani, au sio bwana? Oya, mimi chizi mwenzio, nimebanguka kitambo tu, sasa jichanganye.
Yaani unanitisha mjomba, usio? Unaongea mbombo ngafu, mbengele mbengele mjomba, eh? We chizi, chizi uko mtaani we.
Sasa sikiliza. Mimi naitwa Mabuti Zeseseko Komando Zebengwa Zabanga. Ile jina nimeachana marehemu babu yangu. Babu yangu mimi alikuwa gaidi, babu yangu alikuwa katili, au sio bwana? Alikuwa shujaa. Hajawahi kuchekesha kwenye ulingo wa ngumi. Mimi nakuchinja ukiingia kwenye 18.
Yani fulu kizaizai, hiki kijiji kina vingi visanga. Tatizo kijiji chetu kila mtu anajiona mwamba. Maji ndo kisanga, hadi anayemiliki bomba kikatika maji anaomba. Kijiji ni fulu vibweka, huku paka na anabweka. Hata kama hujalitafuta kwenye kijiji utalipata, yani kwenye kijiji chetu kuku na kaza.
Wenda Mungu kaficha sura, ndo maana riziki hatupati. Kijiji chetu tunapambana kuisaka furaha kama ndege kuikwepa manati. Nina mengi majuto, natamani kuyaeleze, yanaonifika mazito. Japo siwezi kwepa kifo, Na nimeandikiwa kwa Mungu ndo hitimisho. Huku kwetu wema sio mtaji, ubaya ndo mezaga, hasa ukiwa mwitaji watakugaragaza. Bora ufe kwa malazi, sio ushindwe kuzaa, huku uchizi so upewe radhi, yani mtu anarogwa.